Ni kikao cha wadau wa bandari ya Mtwara kilichoandaliwa na Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania TASAC maalum kwa ajili ya mawasilisho ya mapendekezo ya mabadiliko ya tozo mbalimbali za bandari nchini. Robert Soko ni ofisa kurugenzi ya masoko kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari nchini TPA, amewasilisha mapendekezo hayo na kueleza namna yalivyozibeba bandari za Mtwara na Tanga.
Kwa hiyo utaona tozo kadhaa zinazohusu bandari za Mtwara ambazo zinaendana na za Tanga, hasa kwa maana ya mzigo wa transshipment, zimependekezwa kushushwa au kupunguzwa ili kuvutia biashara ya transshipment na kuziwezesha bandari hizi kuweza kupata biashara.
Mapendekezo ya tozo yaliyoletwa yamelenga kuchochea matumizi ya huduma ya namna hii. Utaona kumekuwa na punguzo kubwa kwenye maeneo ya namna hiyo.
Baadhi ya wadau wa bandari ambao ni wasafirishaji wa bidhaa akiwamo Abdul Swamad Suleiman na Selemani Kikwete wakaeleza maoni yao juu ya mpango huo wa TPA.
Mapunguzo haya yalianza muda mrefu, sio ya leo, na nadhani serikali kwa makusudi tu imeweka punguzo hili ili kujaribu kuondosha msongamano wa meli na upakiaji wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam kuelekeza Tanga na Mtwara.
Kwa hiyo ni wazo zuri na lina faida, maana kwamba wengi watakimbilia huko kwa sababu ya unafuu wa bei ili kuzitumia, na itaongeza kipato kupitia bandari hizo.
Jumla ya vipengele 9 vya mapendekezo ya tozo vimewasilishwa na TPA kwa TASAC ili wadau waweze kutoa maoni yao kabla ya kufanyiwa maamuzi.